Pia wewe ni mrembo, hata sasa lazima nikucheke tu.
Pale penye mlienda matanga kuna wasichana kama nyinyi?
Huko hakuna, mbele ya Mungu hakuna. Ah, huko hakuna. Umenya, upata we mtu kama wewe. Ah, wewe ukienda huko atakuua. Hakuna. Wasichana ni sura mbaya. Hata I don't want. Ah, unaweza uliza huyu alikuwa pale, wasichana ni nyeusi, wasichana nini, yani bado wako nyuma. So go sisemi sema Ogenya Sauni, lakini sidindi sigombre hizo. No.
Lakini si nyinyi wanaume mnasemanga kwa hii kitu wasichana wa ushago ndio ni wazuri kuliko wasichana wa town.
Wewe kula ile kitu umezoea kukula. Mtu asiseme huwa town bwana, wale ni sura mbaya bwana. Hata kama ni sura si nini, kama ni mtu anataka kuoa unaweza enda huko uoe, lakini kama mimi naongea kama mimi kiti songa songa boy handsome, siwezi hiyo, siwezi. Mtu aseme tu mimi sina hizi nini, mimi ni handsome hata kama sina pesa. Mimi niko na pesa ya kukula na ya kununua nguo, ya kulipa school fees, lakini ya kununua gari ndiye bado nang'ang'ana. Na hii mwaka lazima nikuwe na gari yangu. Kwani wale wako na gari wanashinda na nini? Wako na nini? Mimi sina. Wako na nini? Zile kila kitu wako nayo, mimi niko nayo. Na this time round lazima ninunue yangu. Lakini mimi nasema wale wasichana sura mbaya. In short. Siwezi ongea mingi about wasichana sura mbaya. Sitaki. Na hata usiwahi niulize swali kama hiyo tena.
Okay.
Eh.
Sawa sawa, mlivyokuwa mmeenda hapo kuona wasichana sura mbaya mbaya wenye ulisema walikuwa na kunywa chang'aa, ilisemekana kuwa hapo bunge la wananchi kuna wenye wamesema wanawangoja sana muweze kupigwa, hawakupendelea Sakaja kutoa gari na kutoa 100,000 kwenye hiyo matanga. Hii issue yenu ya kuenda matanga sasa imekuwa political.
Bwana, wacha nikushow kitu moja. Tembei, wacha nikushow kitu moja. Unaona kuna masaa ya kushikana. Kuna masaa ya politics na kuna masaa ya development. Unaona masaa uko na huzuni. Masaa mtu wako umepoteza mtu wako. Kila mtu kama hata kwa enemy yako amekupea kitu chukua. Huwezi kulimit watu kwa matanga. Unaona? Wewe uko na shida. Unaona kwa hii dunia mtu anaweza kuongea anataka kuleta vita juu ya hiyo kitu aliona hati gavana alitoa pesa. Unaona? Juu hiyo matanga, huyu mtu alikufa kwa brother yake. Huyu mtu alikufa kwa baba yake. Huyu mtu alikufa hapo hata ndugu yake. Hiyo ndio the reason mtu anaweza kuongea hivyo. Na ukipata mtu anaongea hivyo, unaweza kuongea hivyo kama matanga ijawahi fanyika kwa boma yenu. Mimi na mtu the truth, juu mimi nimeshapoteza ndugu yangu, nimepoteza sisi wangu, nimepoteza baba yangu na nimepoteza guka yangu, auntie, hizo vitu. Sasa lakini mtu niko naye karibu, nimepoteza bibi, nini si bibi, I'm sorry, bibi yako. Nimepoteza baba yangu na sisi wangu na ndugu yangu. Najua more about matanga. Mimi hata masaa uko na shida, mtu akikuja aingie, hata kuja tu kutembelea, shukuru. Akikupea kitu shukuru. Mambo ya siasa weka kando. Sakaja alitoa hiyo kitu juu si Sakaja, hata watu wa Azimio walimpigia kura. Unaona? Kuna wengine wako kwa bunge walimpigia kura. Na sisi tuliomba usaidizi kwa governor. Governor ako na roho poa, alitusaidia. Si hati governor kama alitusaidia watu wa bunge, hadi sisi tuna support Ruto, no. Lakini tunashukuru Sakaja juu alisimama na sisi. Alitupea gari ya kubeba 15 people ama 60. Akatupea 100,000 Kenya shillings na hiyo chumi ya Ruto. Hata huyo Sakaja anapenda watu wa Azimio kuliko watu wa UDA. Niko na evidence kubwa sana. Ukiangalia Nairobi County, ma MCA wa Azimio wako wengi kuliko MCA wa UDA. Na huyo MCA wa Azimio wamekubali kufanya kazi na Sakaja. Umeshasikia mahali wana complain wanasema wanataka kuimpeach Sakaja? No. Hata wanapeleka Sakaja polepole. It means hata Sakaja ni mtu wa Azimio. Unaona? Na mimi pia ni mtu wa Azimio. There is no reason mimi Sakaja kusaidia watu wa bunge hati hiyo sasa ndiye ikue nini nini. Bwana, we are in democracy. Unaona? Na Sakaja alikuja tu akasaidia watu. Alisaidia watu wa bunge, alisaidia watu wa bunge juu kulikuwa na matanga. Kuna wengine walikuwa wanasema hivyo na hata mkono yao haikufika huko. Babu Owino alisimama na watu wa bunge. Unaona? Alisaidia watu wa bunge. Sakaja alisaidia watu wa bunge. MCA wa Lower Savannah ni Azimio. Odhiambo Magoba alisaidia watu wa bunge. Unaona?
Kuna wengine pia walituma pesa, alisaidia watu wa bunge. Sasa siwezi sema ati mara nini mtu alifanya mbaya Sakaja akisaidia watu wa bunge. No. Unaona? Ni roho ya mtu. Unaona? Hata Raila Amolo Odinga anaona vile mtu anafanya kazi. Unaona? Sisi hatujui moyo ya Sakaja. Mungu mwenyewe ndiye anajua moyo wa Sakaja. Sakaja ni watu wanasema ni mtu wa Western. Na Western mzima wanapenda nini? Wanapenda Raila Amolo Odinga. It means hata Sakaja anapenda Raila Amolo Odinga. Hatujui coming 2027 Sakaja ataingia kwa Azimio. Yeye mwenyewe ndiye anajua. Na hata vile naona Sakaja, Sakaja anatambua watu wa Azimio kuliko watu wa UDA.
Okay, kwa maoni yako, unaona Sakaja anaweza kuwa aliwasaidia nini kama bunge la wananchi mnajulikana kuwa mna support Raila Amolo Odinga? Nadhani alifanya hivyo kuwatongoza ndio 2027 muweze kumpigia kura na kumshukisha tena.
Sakaja coming 2027 si lazima asimame na UDA. Na hata dalili ya mvua ni mawingu. Sakaja anaweza rudi. Sakaja ni kama prodigal son. Ako pale kwa mwili lakini ako kwa Azimio kwa moyo. Kuna wakati governor nani, I'm sorry, not governor. Huyu assistant huyu nani Rigathi Gachagua alikuwa anapiga nani Sakaja sana. Alikuwa anasema Sakaja, the reason why Sakaja anafanya kazi kwa watu wa Azimio, anataka jue. Lakini due to Sakaja, mimi akirudi kwa Azimio na Azimio wampee ticket na nitapiga kura.
Hapa ni kama mtu anakwambia strict. Ananifinya nini inabidi nifanye naenda action. Sasa kwako.
Hey, nitampigia kura.
Kwangu naweza toka kichwa niweke maji ya ndimu.
Akikuja kwa Azimio na Azimio wampee ticket, sababu gani nimnyime kura? Nitampigia kura. Hey, watu watampigia kura.
Siku hizi sikulangi sana bana, nimepunguza.
Akirudi kwa Azimio na Azimio aseme Sakaja tena, nitampigia kura. Lakini due to hata UDA huwezi kuuza hapa Nairobi. Sakaja hawezi simama tena UDA. Hawezi, I'm telling you the truth. Huwezi uza UDA, utamuuza wapi? Na Wakenya wanalia, utauza UDA wapi? Hata wewe mwenyewe huwezi kumpigia. Wewe pia kuna kura. Unauliza swali zingine, wewe unaweza kumpigia kura? Wewe ni mtu ambaye unajua you are afraid kusema wewe unaweza mpigia kura mbele ya media. Lakini najua hata kwa moyo yako hata wewe ni mtu wa Azimio, lakini huwezi sema I'm sorry to say that watu wasikuue juu nimesema. Mimi nimesema naongea juu ya behalf of you, but mimi vile najua Sakaja kuja kwa Azimio nitampigia kura.
Okay, due to high cost of living,